Washirika ndani ya kanisa. Sasa mimi nataka nielezee mahusiano ya kijana ndani ya kanisa. Unawatreat vipi watu wa mama ndani ya kanisa? Unawatreat vipi wewe kama kijana? Wazee unawatreat vipi? Kuna watu wengine anamfokea hata mchungaji, anamfokea mama mtu mzima, yaani hayuko humble, anyenyekei. Ni kijana lakini akiambiwa akae kwenye kikao na mchungaji, utafikiri mchungaji ndio mtoto. Bwana asifiwe sana. Yaani utafikiri mchungaji ni kijana, yeye ndio mchungaji. Sasa anafoka hata kama umeonewa, hata kama umeletewa shutuma ambazo sizo. Kaa, sikiliza, tulia. Tumeambiwa kwamba mzee usimkemee, bali umuonye kama baba. Watu wazima ndani ya kanisa tunakaa nao vipi? Unawafokea tu ama unamfokea mama kanisani? Unamfokea kwa sababu wewe ni kijana, labda pengine una nguvu na hivi Biblia inakusifu, neno la Mungu ndani yako, na inawezekana kabisa una vipawa fulani, wewe ni mhubiri, inawezekana hata mchungaji anakuamini, anakupa vitu unavifanya. Hata kama utakuwa na uongozi wa namna gani, wewe ni na wadhifa, una mamlaka, lazima ujue namna ya kukaa na watu wazima ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndio maisha ya kijana ndani ya kanisa. 8, tulia kanisani kwako, jifunze ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia kanisani kwako, jifunze ushirika. Huyo ndio kijana na kanisa. Kijana na kanisa. Tulia kanisani kwako, jifunze ushirika. Ni changamoto leo vijana. Na hiyo ni kawaida kwa sasa, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa utandawazi. Nikwambia kitu kimoja, makanisa sasa hivi yanatangazwa kama biashara, yanafanywa marketing. Yanafanywa marketing, yanatangazwa huku na huku. Kwa hiyo ni changamoto leo kumkuta kijana anakaa kanisani hata mwaka tu. Huwezi kuwa kijana mzuri ndani ya kanisa. Huwezi kuwa na future nzuri kwenye huduma wala kwenye kitu, kwa sababu hamna sehemu unajifunza. Wewe unanusa hapa, unanusa hapa, unanusa hapa, hakuna sehemu ambayo una stabilize kwa muda wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiuliza hapa kanisa letu lina miaka 15. Nikiuliza vijana wangapi tuna miaka 15 hapa ndani? Yaani hatujawahi kutoka miaka 15. Tunyoshe tu, nichukue darasani. Lea, Godi, Adrian na Lecho, Eliza. Umeona? Lakini sisemi nyinyi msionyesha ndio mna tatizo, wengine ni wageni mmekuja, ndio, si ndio? Wengine ni wageni, lakini wapo vijana ambao tuko nao leo, tumeanza nao. Wameshindwa kukaa. Bwana Yesu nasifiwe sana. Wameshindwa kukaa. Wanazunguka zunguka. Na hata huko walikokwenda, nikwambie, nikupe habari. Hata wengine nimefanya tafiti. Pia mimi huwa napenda nikizungumza kitu nifanye tafiti, kwa sababu huna haki ya kuzungumza kama hujafanya nini? Utafiti. Unatakiwa unyamaze. Na tunaambiwa no right to speak, no research, no right to speak. Mimi nimefanya utafiti katika hii miaka tumekuwa kanisani, vijana wote ambao wameondoka hata huko walikokuwa wanakwenda mpaka leo wanahama kanisa moja na lingine, kanisa moja na lingine. Sasa future yako kwenye huduma itakuwa wapi? Kwa sababu unajifunza ushirika, sehemu unaokaa unajifunza ushirika, ndio unaanza kukomaa, kujua Yesu na kuwa mtu fulani ndani ya kanisa. Unaishi kama mtalii. Bwana Yesu nasifiwe sana. Weka alama ya kukumbuka. Na nataka nikimbie kidogo ili tumalize, muda wangu umeniishia. Weka alama ya kukumbuka. Hiyo ndio point ambayo nilizungumzia pia kwenye introduction kwamba tutakwenda kuigusa. Weka alama ya kukumbuka kanisani kwako. Weka alama ya kukumbuka. Sitasoma maandiko haya, lakini Timotheo wa pili 4:5. Weka alama ya kukumbuka kanisani kwako. Filemoni 1:6, Filemoni 1:6, Amos 8:7 utaandika. Weka alama ya kukumbuka. Yaani kijana na kanisa, usikubali. Nataka hili jambo ulikumbuke siku zako zote za maisha yako yote utakapokuwa kanisani. Kumbuka kijana, weka alama. Kwa nini tunaambiwa tukumbuke vijana kuweka alama? Kwa sababu ndio wakati pekee unakuwa na nguvu ya kufanya jambo. Ndio wakati pekee unakuwa na nguvu ya kifedha pia. Ndio wakati unakuwa na wakati wa nguvu ya kuhubiri, nguvu ya kufundisha, nguvu ya kufanya chochote. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa utaweka alama gani? Bwana Yesu nasifiwe sana. Alama ni zipi? Nitazitaja alama za kuweka. Alafu na wewe unaweza ukaangalia mpaka sasa umeweka alama gani. Alama ya kwanza, Watu waliompokea Yesu kwa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio alama ya kwanza, watu waliompokea Yesu kwa kazi yako. Je, una alama ya hao watu? Wapo watu ambao utasema huyu yupo kanisani kwa sababu hiyo. Mbili, watu waliosimama katika wokovu kwa kazi yako. Hizo ndio alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatu, watu walioingia ama watu ambao wanafanya huduma ndani ya kanisa, huduma mbalimbali, uliwa inspire. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uliwavutia kwa ajili yako, kwa ajili ya huduma yako unafanya, mpaka watu wengine wakaingia kwenye huduma fulani kanisani. Wako wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana unatakiwa uhesabu kwamba nimemuinspire mtu fulani, mshirika mwenzangu, kijana mwenzangu huyu yupo hapa alipo kwa sababu yangu, sio kwa sababu ya kujisifu. Lakini tunataka tuseme kwamba kijana anatakiwa awe na alama ndani ya kanisa. Yaani ukiwa kijana huna alama yoyote, kuna lugha nataka niitumie kali kidogo, lakini nimeiacha, nimejiongeza. Bwana asifiwe sana. Ni mbaya. Yaani ni mtu ambaye huna matunda. Vitu vya kushikika kanisani unavyo. Tukiacha tu hao watu ambao wameokoka, watu ambao wanasimama, watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Labda mtu amekuwa mwimbaji kwa sababu yako, mtu amekuwa mwalimu kwa sababu yako, mtu amekuwa labda mchungaji kwa sababu yako. Kuna watu umewafanya namna hiyo. Hizo ndio alama za kuweka. Mtu akiondoka sema mimi fulani ndio amefanya hivi, mimi fulani ndio alama hizo za kuweka. Kwamba mtu akiondoka kitu kingine cha kushika, mtu anasema bwana, ile madhabahu ile ni Rachel. Yaani zile tiles unazoziona pale, kijana na kanisa lake tunajifunza. Zile tiles ni Lea. Bwana, yale matao unayoona pale, yale matao unayoona pale ni Muki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tunazo alama? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wazee wanakuwa wanaongea sana? Ukiangalia kwenye hii swala, wazee ndio tumekuwa tukisikia historia tu, bwana sisi tulijenga hapa, tulijenga kanisa hili, tulijenga, sisi tutaonesha nini kwa watoto? Kuna kina Milei wanakuwa, kuna kina P, kuna kina nani hapa, nani? Nancy. Hawa wao sisi tumesimuliwa na wazee wetu kwamba tulijenga hapa, tukafanya hapa, tulijenga sio kanisa hili, tukafanya hivi, tukafanya hivi. Na hizo kazi kweli za kushikika ndio alama zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio story, vipo vitu tunaviona sasa hivi walivifanya. Sasa sisi hawa kina Selena, no sio kina Selena, hawa kina Nancy, kina P, kina Milei, tutawaonesha nini? Haleluya. Hizo ndio alama. Tutawaonesha nini cha kushikika? Jambo la mwisho, kaa katika nafasi yako. Kijana, kaa katika nafasi yako, usiondoke. Tulia kanisani, tulia kanisani, ndipo baraka yako ilipo, ndipo baraka yako ilipo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Ndipo baraka yako ilipo. Tulia kabisa kabisa kanisani, ndipo baraka yako ilipo. Biblia inasema katika Marko 16 mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Wakati nasoma mstari huu nikagundua kumbe ishara na miujiza na maajabu hatuvifuati, vinatufuata. Sasa unaenda wapi? Unakimbia katika kanisa lako. Katika kitabu cha Mwanzo 24:1-67 Biblia inasema, Biblia inamuonyesha msichana Rebeka aliyetulia mahala pake na baraka zake zikamfuata. Bwana Yesu nasifiwe sana. Bwana Yesu nasifiwe sana. Tunakwenda kumaliza somo letu la kijana na kanisa. Umetulia kanisani kwako au unakimbia kimbia? Wengine wanapishana na baraka zao, kama nilivyotangulia kwenye utangulizi kusema. Wanapishana na baraka zao. Zinakuja wao wanatoka, zinakuja wao wanakwenda huku, wanakimbia. Mtu anaangalia hapa, anaangalia, anaona hapa hapasomeki, anakimbia. Kumbe ndio kazi yake imekuja.
Kumbe mtu wa kumletea kazi alikuja. Kumbe mtu ambaye amekuja kumletea mtaji wa kazi yake amekuja. Yeye ameshaondoka. Mwingine ameondoka, wanasema sio sana. Mwingine ameondoka tu, kumbe kuna business partner amekuja. Ndio kufanya naye biashara. Yeye ndo amehama kanisa. Anakuja mtu anasema, nilisukumwa na Mungu nije hapa, lakini sioni kile kitu ambacho Mungu alinisukuma hapa sikioni. Kuna shuhuda kama hizo zinatokea.